Wakati wa mazungumzo ya Marekani na Urusi huko nchini Saudi Arabia, Moscow ilidaiwa kutaka mazungumzo kati ya Marekani na Urusi ya kuwa Washington inatakiwa kuondoa vikosi vya NATO kutoka mashariki mwa Ulaya kama hali ya kuongezeka kwa uhusiano wa kawaida. Gazeti la Financial Times limeripoti hivyo huku pia likitaja maafisa takribani wawili kuhusu jambo hilo. Pia Macron ameitaka Washington ya kuwa inapaswa kuongeza ulinzi kudhibiti au kukabili vitisho kutoka Moscow. Karibu sana katika undani wa taarifa hii, utafahamu kiundani kabisa kuhusu pia taarifa ya Urusi kuitaka Marekani kuondoa vikosi vya NATO kutoka mashariki mwa Ulaya. Wakati wa mazungumzo ya Marekani na Urusi huko nchini Saudi Arabia, Moscow ilidaiwa kutaka mazungumzo kati ya Marekani na Urusi ya kuwa Washington inatakiwa kuondoa vikosi vya NATO kutoka mashariki mwa Ulaya kama hali ya kuongezeka kwa uhusiano wa kawaida. Gazeti la Financial Times limeripoti hivyo huku pia likitaja maafisa wawili juu ya jambo hilo. Vituo vya kudhibiti maradhi kutoka nchini Marekani vinaripotiwa kukataa mahitaji hayo, lakini wasiwasi unabaki juu ni makubaliano gani kati ya Rais Donald Trump anaweza kuzingatia kupata makubaliano na Urusi. Afisa mmoja wa mashariki mwa Ulaya ambaye jina lake halikuwekwa wazi alisema ya kuwa serikali za mkoa zinazidi kuwa na wasiwasi kuhusu mpango wa mazungumzo ya Marekani na Urusi na ikiwa wasiwasi wao utachukuliwa kwa umakini katika ikulu ya Marekani. Cristian Diaconescu ambaye ni mkuu wa majeshi ya rais nchini Romania ameonya ya kuwa mazungumzo ya Marekani na Urusi yanahatarisha Yalta mpya, akimaanisha mkutano wa mwaka 1945 ambapo majeshi ya muungano yaligawanya Ulaya baada ya vita katika nyanja za ushawishi. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin mara kwa mara pia anadai ya kuwa NATO inatoa vitisho au tishio kwa Urusi wa kutaka kupanua mipaka yake upande wa mashariki mwa nchi hizo, ambako pia Moscow mara kwa mara imekuwa ikitumia uwezekano wa kuingia kwa Ukraine katika NATO kama moja ya hoja za uzinduzi wa uvamizi wake kamili nchini humo, ambako pia Kiev imesema ya kuwa kujiunga kwa muungano huo kutatoa hakikisho muhimu la usalama na kuzuia uvamizi wowote wa siku zijazo kwenye ardhi yake kutoka Moscow. Pia rais kutoka nchini Ufaransa amesema ya kuwa Ulaya inahitaji mpango mkubwa wa ulinzi kukabiliana na tishio linaloongezeka kutoka kwa Urusi. Rais huyo alisema katika mahojiano ya moja kwa moja kupitia mitandao ya kijamii mnamo Februari 20 mwaka huu. Matamshi ya Macron yamekuja kabla ya ziara yake iliyopangwa mjini Washington DC ambapo Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anatazamiwa kukutana wiki ijayo na Rais wa Marekani Bwana Donald Trump kuzungumza juu ya amani huko nchini Ukraine, ambako Macron alinukuliwa ya kuwa nitamwambia Trump, huwezi kuwa dhaifu na rais wa Urusi Vladimir Putin, huyo sio wewe, sio alama yako ya biashara, sio kwa maslahi yako. Macron amenukuliwa hivyo kuhusu taarifa ya kuomba ulinzi zaidi kutoka Marekani kwa nchi za Ulaya. Macron pia amekuwa akiwakusanya viongozi wa Ulaya katika siku za hivi karibuni ili kujadili usalama wa Ulaya na Ukraine kutokana na kubadilisha sera ya Marekani kuelekea Urusi, ambapo waziri mkuu wa Uingereza anayefahamika kama Keir Starmer ataungana na Macron huko mjini Washington na pia atazungumza na Trump katika mkutano huo katika wiki ijayo. Katika matamshi yake ya Februari 20, yani siku ya jana, Macron aliikashifu Urusi kama nguvu hatari ya kijeshi ambayo imekuwa beberu. Alisema ya kuwa Urusi imetangaza kimataifa vita vya Ukraini kwa kuleta au kupeleka wanajeshi wa Korea Kaskazini na kusema ya kuwa mzozo wa dunia nzima haukutoka mezani. Macron pia alitoa wito kwa Ulaya kuwa pamoja kuunda mpango mkubwa wa ulinzi kwa bara hilo. Uropa haiwezi kuendesha jeshi la kawaida, Macron Alisema lakini inaweza kufanya kazi ili kuunda uwezo wa pamoja wa ulinzi na uhuru kutoka Washington. Kuhusu Ukraini, Ufaransa iko tayari kuipa Kiev dhamana ya usalama, ikiwa ni pamoja na kupeleka vikosi vya kijeshi vya kulinda amani kufuatilia uwezekano wa usitishaji mapigano nchini humo, ambako Macron alisema ya kuwa sijaamua kutuma wanajeshi Ukraini kesho, hapana. Tunachozingatia badala yake ni kutuma vikosi kuhakikisha amani mara tu yatakapojadiliwa mazungumzo kuhusu amani nchini humo. Kwa ushirikiano na Uingereza, Ufaransa pia iko tayari kufikiria kutuma wataalamu au hata idadi ndogo ya wanajeshi nje na mstari wa mbele ili kuonesha mshikamano kuisaidia Ukraini kujilinda, Macron alisema hivyo. Kuunga mkono wanachama wa NATO kwa Ukraini ni miongoni mwa njia kadhaa ambako Ufaransa iko tayari kabisa kuunga mkono Ukraini katika vita vyake dhidi ya Moscow. Rais huyo wa Ufaransa amekuwa mstari wa mbele katika wito wa kupeleka walinda amani wa Ulaya kufuatilia usitishaji mapigano nchini humo. Naye kiongozi wa ujasusi wa kijeshi wa Ukraine anayefahamika kama Kyrylo Budanov anaamini ya kuwa Ukraine na Urusi watafika usitishaji mapigano mwaka huu 2025. Alisema hayo katika mahojiano na mwandishi wa habari kutoka Azerbaijan anayefahamika kama Eynulla Fatullayev. Budanov alitaja hali hiyo kama ya paradoxical kwa kuwa nyadhifa za Kiev na Moscow ni kinyume kabisa. Wakati huo pia alisema ya kuwa anadhania watafikia sitisho la mapigano kwa mwaka huu. Budanov amekazia hivyo. Na itakuwa muda gani, itakuwa na ufanisi gani ni swali lingine, lakini alisema anadhani itatokea, kwani vipengele vingi vinahitajika ili pia iweze kutokea hivyo. Kulingana mkuu huyo ujasusi kutoka nchini Ukraine amesema ya kuwa wakati suala la wanachama wa NATO likibaki kuwa gumu zaidi, lakini hakuna muundo mwingine unaofaa kwa hakikisho la usalama kwa nchi ya Ukraine. Aidha, alisema ya kuwa ametilia shaka ufanisi wa kupeleka ujumbe wa kulinda amani nchini Ukraine, akisema ya kuwa hatua kama hiyo haijawahi kufikia matarajio katika nchi nyingine zilizokumbwa na vita.